Na wakija viongozi huku mambo safi, wananchi wanakuunga mkono. Mwaka huu mtaota nywele, wewe subiri. Karibu, ongea mzee.
Mheshimiwa, nashukuru. Mimi nilifanya kazi katika kituo cha afya Nkomolo zaidi ya miaka 6, ilibakia shilingi milioni 8 sijalipwa na nilipelekwa mahakamani, kwa hiyo ikabidi niuze nyumba kwa ajili ya kuwalipa wale mafundi wengine.
Ulifanya kwa nani?
Halmashauri ya wilaya Nkasi hapa kituo cha afya Nkomolo.
Nani mhusika?
Mkurugenzi.
Haya, njoo. Hela yake.
Ni kweli ni miongoni mwa, kwa sababu swala la wazabuni ni madai ya muda mrefu na ni pesa nyingi ambao wanadai ya wazabuni wote hapa. Kwa hiyo hatua ambayo tumechukua sisi, hatua ambayo tumeshachukua sisi,
Hawakusikii. Hawakusikii.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kwamba madai yote ya wazabuni tumeshayachukua.
Hapa wewe tunaongelea huyu. Unajua wewe, sikiza brother. Tusichanganyane hapa. Kuna mwananchi mbele yako, umejibu hivyo hivyo mwanzoni, hujifunzi. Unatoa majumla tu majibu ya mwana. Ana miaka mingapi mpaka nyumba yake ameuza? Haki ya Mungu wala yenyewe basi tu. Huyu anakwambia mpaka nyumba yake ameuza kulipa deni. Mmesema mmeyachukua, mjibu yeye huyu hapa leo uza nyumba, hela yake kwa wapi? Ulikuwa ujenzi wa nini?
Ulikuwa ujenzi wa kituo cha afya Nkomolo.
Kituo cha afya hela inatoka wapi?
Heli kutoka serikalini.
Unajua mimi nilikuwa mkuu wa wilaya. Unajua nilikuwa mkuu wa mkoa. Unajua najua utaratibu wa fedha ya ujenzi wa vituo vya afya. Unajua kama najua?
Najua mheshimiwa.
Hela yake kwa wapi?
Naomba nichukue kwa ajili ya utekelezaji mheshimiwa.
Ana miaka mingapi?
Sijajua na miaka mingapi kwa sababu ya madeni.
Hebu mzee, hebu miaka mingapi unadai? Ana miaka 6 anadai. Na kituo cha afya kimeshakamilika. Kituo cha afya gharama yake shilingi ngapi?
Walileta shilingi milioni 400 kwa sababu kipindi kile sikuwepo, lakini nahisi kwamba ilikuwa ni milioni 400 enzi hizo.
Kwa hiyo milioni 400 huyu mwananchi hajapata hela yake. Mpaka anaenda kuuza nyumba alipe madeni. Nyie mnakula mshahara tu. Ah mzee, gari ya mkurugenzi na kuhusu.
Mheshimiwa, asante kunipa nafasi hii. Mimi nadai halmashauri ya Nkasi tulifanya kazi ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi
Nyumba anaokaa yeye.
anayokaa yeye, nyumba ya afisa mipango,
Wewe hebu pisha hapo wewe, unakinga wenzako.
madarasa shule ya Nkasi sekondari, madarasa mawili, maabara na vyoo na bwalo la kulia vyakula. Lakini mpaka leo hii hatujalipwa, na certificate tunazo hapa ziliandikwa kwamba tulipwe. Mimi mpaka mzee wangu mimi amefariki kwa sababu ya stroke na pressure za kudaiwa na watu wanaotudai.
Mkurugenzi, gari yako inabeba watu wangapi? Mpe microphone.
Hili swala mkuu wa wilaya analijua yeye mwenyewe.
Mpe microphone mkurugenzi.
Mheshimiwa kiongozi, swala la Gago japo nimelikuta lakini naifahamu kwa kiasi, kwa sababu wakati nafika kwanza aliniambia kwamba mkurugenzi, nimekuja hapa nadai shilingi milioni 180,
Nimeuliza gari yako inabeba watu wangapi?
watu watatu.
Mko watu wangapi?
Niko peke yangu.
Yaani watatu kivipi sasa na wewe watatu?
Kwa maana ni double cabin ambayo ninayo kwa sasa.
Inabeba abiria wangapi?
Abiria wanne pamoja na mimi.
Sasa wewe tafuta gari ya kupanda. Mama anakaa mbele, wewe kaa pale katikati na wewe mzee mwingine kaa katikati, mkamalizane nao. Kwenye mkutano wangu sikutaki. Kashughulika na madeni ya watu.